Ya wanajamii wa Kisomali katika kaunti ya Isiolo wanapendekeza usuluhishaji badala ya harakati za kumng'atua mamlakani Gavana Abdi Guyo. Wazee wamesema kwamba wako tayari kusuluhisha ili kuepusha machafuko ya kijamii.
Jambo ambaye ametushangaza, hii impeachment iliwekwa siasa, ilifanya wananchi wenyewe kwa wenyewe waweze kupigana, na ile jambo juzi ilifanyika hapo kwa assembly, tunalani kabisa, kwa sababu sio kitendo mzuri.
Hatujawahi kuwa na kitu naitwa jeshi ya lami. Ni nini? Si tuko na jeshi ya Kenya, tuko na serikali ya Kenya ambayo ni jeshi. These are goons. How can you import goons from Nairobi? Rastas wanakuja hapa, tunaona kwa macho yetu. Mi nilistuka sana kama kalapata kuona watu wanachomoa pisto na kuparalyze assembly yetu. Assembly inang'olewa, internet yote imeharibiwa, kila kitu. Hiyo sasa ni uongozi aina gani?
Hii kiti ni yetu sisi wote watu wa Isiolo. Gavana yetu yeye ndo alifanya makosa, kazi yake inakuwa hawezi lipa mshahara ya wafanyikazi yake, wanakaa na njaa, wengine hawana nyumba ya kuishi, hawalipi nyumba ya wenyewe. Aheshimu wa vijana, aheshimu kina mama, aheshimu wazee. Kwa hivyo ile kitu imefanya Guyo afanyiwe impeachment ni tabia yake.
Ile mambo ya kugawanya hakuna. Hii si story ya Karayu, hii si story ya Moku, hii si story ya Dulo, si story ya Alidima, si story ya mtu fulani, ni story ya Isiolo County, sivyo? It's about leadership.
Mbali.